Yes, bana, moja kati ya trend ambayo sasa hivi inazungumzwa pale kwenye mitandao ya kijamii hususan pale Instagram ni kwamba baada ya picha za Hamisa Mobetto na Aziz Ki bana kuweza kutrend, na hii ni video ambayo inaonyesha kwamba Aziz Ki akiwa pamoja bana na Hamisa Mobetto, na ni issue ambayo of course imeweza kuzua mjadala mkubwa na wengi wakizungumza kwamba huenda Aziz Ki sasa hivi anakwenda kupotea baada ya kuingia katika mikono ya mlembo. Ukizungumzia ma social right wakubwa kabisa hapa Tanzania, basi unamzungumzia Hamisa Mobetto. Sasa hizi ni picha ambazo zimeweza kutrendi, lakini wengi wameweza kuzizungumzia katika namna tofauti. Sasa wapo ambao wamezungumza kwamba huenda kuna kitu kingine kinaendelea baada ya Haji Manara kuzungumza kwamba kuna something extra kinaendelea kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Aziona kwamba Aziz Ki yuko Tanzania, ni mchezaji ambaye sasa hivi anafanya vizuri, na pia ukizungumzia mafanikio yake ambayo anayo msimu huu, amekuwa ni mchezaji ambaye ana consistency nzuri, na ukiangalia kafunga magoli mengi, yupo sasa hivi katika mbio za kuwania bana kiatu cha mfungaji bora. Sasa Haji Manara aliweza kuposti picha kwenye ile peji yake na kuzungumza kwamba Aziz Ki ni mchezaji ambaye mzuri uwanjani, na pia baada ya kukutana na Hamisa Mobetto, kwa upande wake anafikiri kwamba lazima kuna kitu kingine ambacho kinaendelea, na akaweka caption kwamba kuna siri nzito, na akampa sifa nyingi zaidi Aziz Ki na kusema kwamba Aziz Ki lazima aweze kutumia hii opportunity. Sasa kuna picha zingine ambazo zimeweza kutrend sasa hivi kwamba zikionyesha kuna clip video ambayo inamuonesha Aziz Ki akiwa faragha na Hamisa Mobetto. So ni kitu ambacho of course kimeweza kuzua mjadala, na hata pia Mange Kimambi ameweza kupost katika ile Instagram page yake mpya na kusema kwamba kuna kitu kinaendelea baina ya watu wao wawili sasa hivi baada ya siku ya mtoko ambao ilikuwa ni siku ya harusi na vingi vikawa vimeendelea pale, lakini inasemekana kwamba tayari Hamisa Mobetto bana kashaweza kujiweka kwa star huyo wa mpira hapa Tanzania. Na naona kwamba mara nyingi Hamisa amekuwa na go out to date na baadhi ya mastaa wakubwa kama vile Rick Ross, na alikuwa katika uhusiano wake na Kevin Sowax, tajiri kutoka pale nchini Togo, ambaye mwenye makazi yake pale nchini China. So watakazungumza vingi, mwisho wa siku Hamisa Mobetto akaweza kuachana na Kevin Sowax, na sasa hivi hajaweka hadharani kwamba anatokana nani, lakini baada ya shughuli ambayo ilikuwa inaendelea pale jijini Dar es Salaam, yakasema kwamba tayari Hamisa Mobetto bana huenda akawa akajiingiza katika mahusiano na Aziz Ki. So ni issue ambayo imezungumzwa kwa upana na wengi wakisema kwamba tayari Aziz Ki huenda ka drop kwa sababu mara nyingi hapa Tanzania wachezaji wamekuwa wanashine kwa mara ya kwanza, mimi ni msimu wa kwanza na ndo msimu ambao Aziz Ki amefanya vizuri. So what's going on ni kwamba inawezekana katika msimu ujao akaanza kuingia katika hizi starehe na baadhi ya mastaa wa Tanzania na akadrop katika kile kiwango chake kama ilivyokuwa kwa Mayele ambaye alihusishwa kutoka kimapenzi na Irene Uwoya. So Yanga imekuwa ni timu ambayo inaangaliwa zaidi na baadhi ya mastaa wa Bongo Movie, mabebi mamas ambao wamekuwa wanawawinda zaidi wachezaji wa Yanga. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwaonaje katika hizi picha ambazo zinaendelea na hususan katika kile ambacho kinazungumzwa kwamba Hamisa Mobetto huenda sasa hivi akawa na date na mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. So guys, bye bye, na pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa.